Haya ni mahafali na nisingependa kuwachosha na hotuba ndefu. Nawapongeza tena wote walioshiriki kufanikisha mahafali haya yote leo. Ningependa niwashukuru sana wafadhili wote wa shule ya Babro, wakiwemo serikali ya Tanzania, serikali ya Sweden kupitia ubalozi wake hapa nchini, Joha Trust Sweden, wazazi wa shule ya Babro kupitia umoja wao wa PTA na wengine wote ambao michango yao imefikisha shuleni hii na wanafunzi wetu hapa walipo. Nimalize kwa kuwapongeza tena wahitimu wetu, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na napenda vile vile kutoa shukurani sana kutoka kwa spika kwa binti yake ambaye Gloria Ndugai ni mmoja wa wanafunzi na amefanya kazi vizuri sana na maendeleo yake shuleni ni mazuri sana. Haitokani sababu babake ni kiongozi mkuu wa bunge, inatokana sababu na yeye anatafuta maisha yake ya baadaye. Mjiepushe na mambo ya kudanganyana, mjiepushe na makundi ndani yenu ambao nia zao si za kusoma bali kuwapotosha. Makundi kama hayo na watu kama hao mwachukulie hatua za haraka sana kwa ripoti mashuleni, ili walimu wawache kuwanyosha na kuwarekebisha na wachane na mambo ambayo sio mazuri. Ni wasihi, hakuna sheria yoyote itakayotungwa na bunge itakayozuia mimba za utotoni. Hakuna sheria itakayozuia mimba mashuleni. Mimba za mashuleni zitasimamiwa na zitazuiwa na nyinyi pamoja na wazazi wenu na jamii kwa ujumla. Mtoto akiwa muhuni, ujue ni mzazi wake muhuni. Mtoto akiwa muovu, ujue mzazi wake ni muovu. Mtoto akiwa muongo, ujue mzazi wake naye ni muongo. Na mtoto akiwa mwerevu na mwenye nidhamu, ujue mzazi wake naye ni mwerevu na ana nidhamu. Na mtoto akiwa na heshima, ujue na mzazi wake naye ana heshima. Kwa hiyo nawapongeza wazazi wote wa shule hii na watoto hawa kwa kuwaweka watoto hawa katika mazingira mazuri ya nidhamu. Nimeambiwa vile vile shule hii haijawahi kupata matatizo ya mimba kwenye shule. Ni jambo zuri sana. Muendelee nyinyi form 4 mwambie na form 3, na form 3 waambie form 2, na form 2 waambie form 1. Mimba haipatikani nje ya ndoa.